Bana, baada ya sekeseke zote kuisha kwenye mitandao ya kijamii, kwenye mitandao huko kati ya Harmonize na Diamond, na inaposemekana kwamba ule mdahalo wao ambao wao kama wanatumia madawa kulevya, wengine wanatumia mihadarati na wengine wanatumia vilevi kadha wa kadha, huo mdahalo kama vile ume drop. Sasa kuna habari nyingine ambayo imetrend siku hii ya leo. Issue ilikuwa tangu juzi kwenye mitandao ya kijamii, kuna rumors nyingi sana zilikuwa zinaendelea huko. Sasa ngoja nikujuze kwa wale ambayo ulikuwa hauyajui. Namfahamu wewe Patrick Kanumba. Patrick Kanumba bwana, juzi juzi hapa habari za mtandaoni inaposemekana kwamba ana mahusiano na Diva the Bawse, na unamfahamu Diva the Bawse ni mtangazaji wa kituo cha Wasafi. Sasa Patrick Kanumba kama vile amemtokea mtoto mzuri. Sasa habari zimevuja. Nani aliyevujisha hii habari? Sisi hatuifahamu, lakini habari za mtandaoni inasemekana kwamba Patrick Kanumba ana mahusiano na huyu mwanadada Diva the Bawse. Sasa Diva the Bawse leo bwana, kwenye kurasa yake ya Instagram amechoshwa sana na hivi vitendo ambavyo vinavyoendelea na kumtungia tungia hivi mambo fulani hivi, wanamsingizia kwamba yeye ana mahusiano na Patrick Kanumba. Kwenye kurasa ya Instagram ya Diva the Bawse, na nukuu kile ambacho alichokisema: Baada ya mimi na familia yangu na mwanasheria wangu kukaa na kuangalia show nzima kwa kuona picha zangu zikiwa humo na story hizi zote ni fake. Nimewasiliana na kamati ya maudhui TCRA leo, mwanasheria wangu by next week atafikia ICU. Nimekerekwa sana sana sana, huku ni kuvunjiana heshima. Nafikiri ni wakati wa kuchukua hatua sasa, nimechoka uzushi wa ajabu ajabu ambao hauna kichwa wala miguu, na nitahakikisha tunaenda hadi mahakamani na hii issue. Mimi ni mke wa mtu, I will never ever entertain huu ujinga in my life, staki mazoea at all. Haya ni maneno ya Diva the Bawse, kile ambacho alichokiandika hapo kwamba hizi issue zinazoendelea kwamba yeye ana mahusiano na Patrick Kanumba, issue sio kweli. Sio kweli. Tukae humo. Sasa wewe ambaye unayesema kwamba Diva the Bawse ana mahusiano na Patrick Kanumba, hilo mimi silifahamu, lakini kazi yetu ni moja tu, kukufikishia habari popote pale ulipo Tanzania. Na Diva the Bawse ameahidi kwamba hii kesi itafika mpaka mahakamani. Sasa yule ambaye aliyeivujisha hii issue na hawa watu hawana mahusiano yoyote. Sasa Diva amesema kwamba hii issue anahitaji kuwakomesha wale ambao wanaoendelea kumchafua na wale ambao wanamtungia tungia mambo ya ajabu ajabu, afu isitoshe ni mke wa mtu, ingawa kuna comment nyingi mtu mtandaoni inasemekana kama wewe ni mke wa mtu, mbona picha zako za huyu mumeo mbona hatuzioni, na hiyo shughuli yako ilikuwa ni wapi? Ila it's okay, hili ilikuwa sio jukumu letu leo kukujuza au kukuambia kile ambacho kinachoendelea. Issue ni kwamba Diva the Bawse alikuwa na mahusiano na Patrick Kanumba inavyosemekana, lakini Diva mwenyewe amelithibitisha hilo kwamba hana mahusiano na Patrick Kanumba, na yoyote ambaye anaendelea kulisema hili, basi Diva ameahidi kwamba yeye atamfikisha mahakamani na mwanasheria yake ndani ya wiki hii anaenda pale ICU kwenda kuangalia mchakato mzima, kesi inaendaje, ili mwisho wa siku akamatwe au washikiliwe kwa wale ambao walioweza kuzipenyeza hizi habari fake. Ili kuwa wa kwanza kutufollow kupitia mtandao wetu wa kijamii, basi fana kama unatembelea hivi kwenye kurasa zetu za Facebook, Twitter na Instagram, tunapatikana kupitia Ink Media TV. Utakuwa mjanja zaidi kwenye kipengele cha YouTube pale, ukabonyeza neno subscribe, mambo akawa vizuri. Mwisho wa siku watu wakaenda mjini. Kupitia Instagram ya kwangu napatikana kupitia Kabwela Msikivu. Weka comment yako pale, ni follow kupitia Facebook, Twitter na Instagram, napatikana kupitia Kabwela Msikivu. Weka pale afu lebo hapo twende mjini. Bwana, ilikuwa ni Trending EX.